Nisikilize wewe mtoto. Mimi sio mtu yule kunidekea dekea, wala sio yule mtu ambaye muda wote unataka kuwa na mimi. Mimi ni hapa kwangu kazi tu na sio kitu kingine. Ndani kuna vyombo vimejaa. Na swala la kuniita mimi mama, koma, mwanzo leo mwisho leo. Sitaki uniite mama. Mimi sio mama yako. Na kama una shida na mama, kaburini kwa mama yako. Nenda kamfufue umuite mama. Umenielewa?
Ndiyo mama.
Ndio mama. Sitaki uniite mama. Mimi sio mama yako. Sishakwambia maswala kuniita mama yako, sitaki mimi. Sitaki kuitwa mama. Nikikwambia chochote kile, jibu unalotakiwa kujibu nini? Moja, sawa madam, nimekuelewa. Na sio kuniita mama. Mimi siwezi kukuzaa mtoto kama wewe. Umenielewa?
Ndiyo mada.
Kangu ni kazi tu na sio kitu kingine. Fatia!
Abe mama.
Utumbo wangu unaweza kuzaa mtoto kama huyu na sio mtoto kama wewe. Sawa? Pita ndani kachukue vyombo oshe. Na siku nyingine ukirudia nitakuumiza. Nini kilichokuleta?
Madam, nimeshamaliza kuosha vyombo.
Ha? Unapata wapi mamlaka kuongea na mimi ukiwa umesimama? Piga magoti. Haya, nini nikusaidie?
Mama, nimeshamaliza kuosha vyombo, nina njaa.
Kwa hiyo kama njaa inakuuma nikupe nini? Hapa kwangu ni kazi tu. Kula hakuna. Sijui umenielewa. Subiria chakula kitakachobaki ndicho utakachokula wewe. Lakini sio chakula tutachokula sisi ndio tukupe wewe. Hiyo haipo. Sahau. Toka.
Yaani wewe mama umchukii kama ninavyomchukia mimi, simpendi huyu.
Yaani wewe au mchukii. Yaani mimi naona kama wewe kidogo unampenda. Hebu tuendelee kula raha zetu.
Unasikia Mafri, kama nilivyokuelekeza, ila kwa sababu nanili hizi nyanya chungu zimepanda bei. Nyanya chungu mtu akija hapa utamwekea nyanya chungu 3 200. Sawa, tumelana.
Dada, Baba yule anapita.
Za saizi kaka.
Safi, vipi?
Safi. Samani kaka, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Ni yapya?
Hivi ulishawahi kukaa na mwanao Fai ukakaa nao chini ukazungumza naye kuhusu maisha anayoishi na mamake mpya?
Mbona wanaishi vizuri, wana upendo, yaani muda wote wako wana enjoy tu.
Ni vizuri ungekuwa unatenga muda wa kukaa na mwanao ili kujua changamoto za mwanao, ziwe nzuri au mbaya. Mi ni hayo tu.
Kama mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Haya, niambie mama, umeamkaje?
Salama.
Niambie kipenzi changu.
Naomba la shule.
Hilo tu mamangu. Hata usiwe na wasiwasi. Nipo kwa ajili yako. Na nayafanya haya yote kwa sababu wewe ndio mtu ambaye nakutegemea.
Na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ufanikiwe kwenye kila hatua.
Shikamoo madam.
Kuwa na upatia kwako. Haya, nini kilichokusimamisha?
Namba la shule.
No shule. Siku zote nilishakwambia ukiwa unahitaji chochote kutoka kwangu, nenda kwenye kaburi la mama yako na sio kwangu mimi. Hicho kitu mimi kukupa wewe na ulisahau, haitakuja kutokea abadan. Shika. Umeliona ile? Haya ndio maisha yako. Naomba hilo begi. Hayo ndio maisha yako na haitakuja kutokea tena mimi kukupa wewe hela shule. Hapa usomi, huli, kazi yako ni kazi tu. Hapa pawe pasafi. Uwanja uwe msafi. Umenielewa? Unaniangalia nini? Chambua mboga. Kwenye kula uko vizuri, lakini kwenye kufanya kazi wala.
Hodi hapa.
Mwenzetu vipi nayo mabegi? Ni wazi kabisa inaonyesha umekuja kukaa. Haya, imekuwaje?
Yaani dada, hata sijapumzika. Ndio nimefika tu, maswali ya hivyo kweli.
Unanichanganya. Hem, zungumza ukweli. Mamangu umemwacha hali gani?
Mama nimemwacha kidogo hali yake ya angalau kuliko zamani. Alafu ule mtoto wa kike bana, kuna wakati kumsafisha mimi nakuwa nahangaika, bora hata ingekuwa afadhali hata wewe. Kwa hiyo mimi nimeona hata angalau kipindi nije nipumzike, nipunguze mawazo yani.
Bahati yako unavyoniambia afadhali, lakini kama ingekuwa sio hivyo, sikufichi, ningekurudisha tu nyumbani na mibegi yako. Nisingejali chochote. Haya, karibu.
Haya, na Shem vipi, nimemkuta?
Ametoka ameenda kazini.
Na watoto nao mbona naona mmoja tu hapa?
Yupo ndani kalala mwingine. Wewe chambua tembele.
Sawa. Nisaidie basi hata kuingiza mabegi ndani.
Mimi? Yaani kwamba mimi ninyanyuke nije kukubebea wewe mabegi, si ndio? We mgeni na hii nyumba. Eti leo umekuwa mgeni na hii nyumba. Aya, yaache mume wangu nitakubebea. Mimi nimekuwa mtu wa kuvurugwa tu, nikiamka asubuhi huyu ananivuruga hivi, huyu ananivuruga hivi. Ha? Yaani mimi toka hapa ninyanyuke tena nikubebe mabegi wewe. Na usiniangalie.
Wewe vipi, mbona uko hapo?
Mama kaniambia nifue, nimefua, nimesahau kufua nguo za mwanae.
Kondo upo hapo chini?
Kaniambia nipige magoti
Haya, amka. Kama mama yuko hapo.
kwa ndani.
Shemeji, kuna swali nataka kumuuliza dada yako.
Swali la kuniuliza mimi mpaka utake idhini kutoka kwa mdogo wangu kweli?
Hii Fatia ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa dada.
Faa naye?
Fatia kwa ninavyofahamu mimi ni mtoto wenu.
Mbona Faa apate malezi kama anavyopata Fatia?
Yaani mume wangu ushaanza kumsikiliza mtoto? Kitu anachokwambia kweli?
Nyamaza! Ninapoongea na mwanaume mwenzangu wewe kaa kimya. Shemeji, mimi sisikilize maneno ya watoto. Licha kusikia kwa majirani tu. Mimi mwenyewe leo asubuhi nimemkuta pale amekapigishwa magoti. Kisa eti naambiwa sababu hajafua nguo za Fatia.
Ni kweli, lakini mimi nipo katika hali ya kumfundisha tu mtoto.
Nyamaza.
Shemu, yaani kiukweli kama ameweza kufanya hivyo amekosea sana. Na amekosea pakubwa sana. Lakini huyu ni mwanamke, labda kuna mambo hayako sawa. Kwa hiyo ni vyema kama ukikaa naye mkazungumza vizuri, naona mambo yote yatakaa sawa.
Sasa chagua kimoja. Ubaki umlee mwanangu vizuri au la uondoke.
Haya ndugu yangu, mume wetu ndo ashasema tuchague kimoja kati ya viwili, tubaki tule mtoto au tuondoke. Haya, na wewe nilikwambia siku ile kijijini kuzuri, lakini umeng'ang'ana na huku, ndo tushaambiwa tuondoke. Sasa tunafanyaje?
Yaani dada, nisikilize kwa makini sawa? Yaani mimi swala kurudi kule kijijini haliwezekani. Kwa sababu mimi kwenyewe kule nimekimbia majukumu. Nimekuja huku. Sasa swala kusema kwamba turudi kule, labda uende wewe, mimi nibaki.
Ha? Wewe una akili sawa sawa wewe? Mume wangu mimi kasema tuondoke, wewe unang'ang'ania, wewe ndo mkewe.
Basi kama hutaki basi tubaki.
Lakini kweli mwenzangu, kijijini hakunogi, hakunogi hata kidogo. Kama ishu kumlea mtoto, mbona basi tutamlea tu bila shida.
Basi kama hutaki, punguza kumnyasanyasa mtoto wa watu.
Sio kumnyasanyasa, kumnyanyasa.
Kumbe unajua, kumbe ukafanya makusudi tu.
Ah, mwenzangu kijijini haendi mtu. Hapa kama mtoto kumlea tutamlea bila shida, lakini kijijini hapa mtu haendi kijijini. Sijui kapeleka kweli tu.